Mie ni Colonel Mokili Mungu Akunko Matabishi, ninaongoza usalama ya kampi za wakimbizi wa ndani kwa mji wa Goma na kando kando.
Tulikuya njia mbili, wasurveillants walikuya lwabo, wapolisi walikuya lwabo, lakini wakati tutarudia, tunarudia njia hii, tunakuwa mtu huyu, tunafanya kazi hii, adui wetu ni huyu. Kusema baada ya hapa hakutakuwa tena polisi na hakutakuwa tena surveillant.
Kazi tunaifanya hatuifanyi sisi wenyewe, tunashirikiana na wengine kwa sababu tunatumikisha ambayo tunaita une sécurité communautaire. Mu sécurité communautaire tunafanya watu wote kutumika sawa wa acteur wa sécurité. Ni kusema kwanza ndani ya wakimbizi wao wenyewe tunakuwa na ile ambayo wanaita comité de surveillance. Ni vijana ambao wamejitoa kwa kusaidiana na polisi ili wachunge amani na usalama ndani ya kampi. Na waza utaona tumefanya formation yao kwa juu ya kuwasocialiser na kuwaformer ili kwamba wao wote wawe na akili moja na watumike pamoja kwa umoja kwa ajili ya kujenga usalama ndani ya kampi. Na kwa leo de manière concrète, kupitia ile ushirika, kupitia ile approche ya sécurité communautaire, unakutana kwamba jambo ambalo ilikuwa inatusumbua zaidi ilikuwa ni jambo ya kutembea kwa silaha ndani ya makampi. Leo kupitia ile ushirika imepunguka sana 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 sana, na silaha hazionekani tena kuwa nyingi ndani ya kampi. Kulikuwa jambo ya pili ni wale wabandia ambao walikuwa wanakuja kujifuchika na masilaha zao ndani ya makampi na kwenda kuangamiza mji wa Goma na kando kando. Lakini kupitia projet ambayo tulifanya na liwali wa jimbo ambayo ilisaidiwa na programme Esper, tuliparvenir kuorganiser mabouclage na leo silaha zimepunguka pia nyingi ndani ya makampi. Wale wa voleurs ya main armée wengi wamekamatika kupitia mpango safisha muji, kwa sababu inafika mpaka makampi na maire de la ville Goma na anatumika nao zaidi na inasaidia ile silaha zina kimbia kabisa ndani ya kampi.